Ni ujumbe mfupi kutoka kwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Maseno akiwataka wanafunzi wake wa kidato cha kwanza hadi tatu kurudi shuleni. Ni baadhi ya jumbe ambazo wazazi waliona wanafunzi katika baadhi ya shule wamepokea tangu uamuzi wa mahakama kusitisha mgomo wa walimu ili kutoa nafasi kwa mazungumzo. Shule ya upili ya Alliance vilevile imewaagiza wanafunzi wake kurudi shuleni. Hata hivyo, sio wote wamesalimu amri. Hii ndiyo taswira katika shule ya Bungoma Baptist, isipokuwa wanafunzi wa kidato cha nne ambao wamelazimika kujifunza wenyewe. Madarasa mengine yako wazi.
We just wish that the government should chip in and listen to the teachers so that they can come back to school, because also the days of the exam, we are almost starting the exam. It's like 2 weeks to the exam.
On Thursday, the home science students are starting their paper, they're starting to plan, they're starting to do the paper, and this thing is like a headache. The teachers should just understand and come back to school.
Hali ni hii hii katika shule ya msingi ya Amalemba. Badala yake, wanafunzi wamefurika maktaba mjini Kakamega. Hawana la ziada ila kufanya mafunzo ya ziada huku wakisubiri uamuzi. Muungano wa walimu umewaagiza walimu wasirudi kazini licha ya uamuzi wa Ijumaa uliositisha mgomo wao. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.